Watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niwaombe wana Simba, hii tournament mahsus ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number 1 ni maandalizi, ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana sianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu basi mnaweza mkatuuliza Jumatano. Insha Allah katika siku 2-3 zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, tufanyeni subira. Tufanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ninayoongea. Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, CEO kishasema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.